Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwa zale matendo kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa leo siku ya jana mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Diamond bana, baada ya kumwona Alikiba pia ameamua kumjibu baada ya ujumbe wa Diamond ambao aliweza kuandika kwa mara ya kwanza. Diamond pia akabidi aongeze ujumbe mwingine tena baada ya ujumbe wa kwanza Diamond ambao alisema kwamba nawakumbusha tu hiyo inawatoa jasho kuwa namba moja hapo ni enjoy audio tu, haina interviews wala mapati mfululu, ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Lakini Alikiba akamjibu kwa kusema kwamba mapati mfululu, alafu akacheka kama asemavyo bwana mdogo Quavo, yanaendelea baadaye hata at Element TZ. Lakini Diamond pia akabidi aje ajibu, aandike ujumbe mwingine pia kwenye page yake ya Instagram ambao anasema kwamba at least game limechangamka sasa na mashabiki walipo wanaenjoy sasa, msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii. Wasanii anawaambia jitahidini sasa kuitumia nafasi hii vyema. Hii mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada mwingine, maana nitachoka sasa, cause na mimi ni mwanadamu ujue, nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amshamsha wanaziweza hadi raha. Atarudi kwenye media, ataenda kupambana na watu wa media, maanake kina Joseph Kusaga, kina Majizo, maana wasanii sasa inabidi hii nafasi muitumie vizuri, mtoe nyimbo, maana game ilikuwa imepoa kweli kweli. Diamond amerudisha mziki kwenye ubora wake. Ulikuwa umekaa kimya kabisa, alikuwa hakuna tena mziki, hakuna tena ushindani, lakini sasa hivi at least umerudi tena kwenye mstari wake. Wasa kwamba ship kelele tupo na sumu sisi hatuenjoy wala nini. Wasa kwamba sana sana Ali asiwe na kiburi kwanza, yeye ama piano haliwezi, angesubiri asifiwe hivyo tu, si tunaona kama anatufokea. Sure bro, 100%. Mondi huu mziki ni wake, kulikuwa kumepoa kaleta mshamsha sasa hivi, ila kuna mmoja huyo mzee wa kukurupuka nao ni kama vile hayupo, akijichanganya tu hapa hata training namba 10 haingii. Harmonize namwambia akae kwa kutulia kabisa, hatuwezi mkwepa huyu jamaa. Maneno ya Alikiba akiwa na Marioo studio inabidi tu tuende na upepo wakati tunafanyaje sasa? Kwa mfano Marioo akasema huku akivuta mic karibu oya. Wasema kabisa watu walitulia sana jamani. Sasa tunamsubiri Uncle Nchumali amalize shughuli, ila Mondi ni Mswahili sana kwa kweli. Wasema sana akafanya game linoge jamani, kiungo muhimu kwenye hii industry. Basi tu kuna muda sijui huwa analogwa anapoteza spidi za mziki. Raundi hii Chino Wanaman ndo kawanyima usingizi wakaamka. Quavo tushamzoea ni mtu wa majivuno na kujikweza. Wiki ya moto hii jamani, wakati singo ya Harmonize imetoka imeenda mbali, sio zinge sasa kwamba si walitaka kiti nimewapa mpaka na kitanda wakalale. Huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Kweli ni ukweli usiopingika. Simba angalau kachangamsha game, kulipoa sana kwenye game kwa kweli. Yaani Diamond kuanzia upande wa media mpaka mziki anafanya anavyotaka na watu wote wanamtii. Bado Konde Boy hajaingia kwenye hii vita, mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli. Nasikia jana mzee wa Sum kasikia chooni anaimba oya sanka tumela tumela, kumbe analipenda bato lake ya hatari kweli kweli. Kwa Diamond, yani hicho tu ndo kinamtumaga niwe shabiki yako. Nyuki na vipepeo anakuja navyo mimi. Hiyo ndio big lion lion la mama Dangote Simba. Kweli mziki umeubadilisha sana mzee baba, lazima tukupe maua yako mapema sana. Kabisa mpaka Julai imekuwa ya moto kweli kweli. Nasemaje, mtauana safari hii. Kipindi niko nimekuwa shabiki yake Diamond. Mimi kuanzia sasa nasema hivi, hakuna wa kulingana na huyu mwamba. Tunawapa chance ya mwisho wajue, wasije wakaanza tena o Simba kakaa kimya, Bongo Flava mara imekuwaje? Huyu ndo Diamond game changer, anabadilisha mziki dakika zero tu unarudi kwenye leli. Kachangamsha game kwa hizi ya mapiano. Konde alifanyaga 20 mwaka 2020 huko nyuma. Sasa Diamond kachangamsha nini? Basi kwamba tukiondoa chuki, Diamond ameongea ukweli kabisa. Yaani kaongea kitu ambacho ni ukweli usiopingika. Kabadilisha game.
Walikuwa wameshakaa kimya, hakuna yeyote ambaye alikuwa anaimba kitu cha maana, walikuwa wamekaa kimya. Diamond katangaza kwanza kutoa nyimbo, basi kila moja sasa hivi anatoa. Akiwa kule ni Sheikh Mansour, akirudi huku ni Simba Lion. Wasa kwamba sana ise mzee, kweli unaongea ukweli kabisa mzee baba, wala hatukupingi mzee wa kazi. Wasa kwamba hii itawaua kweli kweli. Wasema taarabu imechange kwa kuwa anakuwa bongo. Wasema kama uko single, okay, hii hali ya kujieleza sana huwa ni dalili ya kushuka kimziki. Malizeni kuchangamsha hilo game lenu, mpishe na Ticha Konde aje. Bora kama mmejua jamaa ndio king, maana Diamond ni kiboko kweli kweli. Wasema kweli wapewe maua yake Diamond. Tunashukuru sana Chino Wanaman, maana ndo amechangamsha Insta mpaka sasa hivi naona mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Yaani apewe, wanamtegemea sana, wanajitahidi kusafia nyota yake sasa, lakini wameshindwa kutoboa. Diamond, achukua maua yako mapema. Wasa Mr. Mwanya kweli wanakukamia, yani wanafananisha nyimbo na mavimavi. Eti kule mwenzangu amshaamsha wanaziweza hadi raha. Mondi anadharau kweli kweli. Hata Msodoki na Lunya walitosha kuchangamsha game. Wanasema kwamba Simba ndio baba wa Bongo Flava, watake wasitake. Diamond Platnumz kakiwasha sasa. Hakukaliki, kila mtaa watu wanaenjoy, huku sio poa. Wasanii wengine mko wapi mliokuwa mnasema Julai mpaka Januari mtauana? Shipu kelele tupo na sumu sisi huku tunaenjoy wala nini hapa. Simba mbuga ya Tandale, mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Mambo ni moto, mambo ni fire bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini final, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndipo ja Akibest. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Ciao.